Driver, sleep driver، صح ولا لا؟ Night انت ما في go sleep.
Okay madam, انت سوي ودي police madam, no problem.
انا ما في بوليس. شوفي الحين انا هذا فيديو معلوم، هذا فيديو من يشوف انت husband، هذا انت husband، شوف فيديو كله فيديو husband.
ايوه ايوه معلوم madam. ايوه okay okay madam. Okay madam, الله شوف.
شوف الله شوف انت سوا سوا داخل تركيا.
Okay madam. ايوه الله شوف. Okay madam.
Okay، salary ما في، salary ما في.
Okay salary ما في، انا ما في شغل.
لا لا لا، ما في سوي شغل، ما في سوي شغل.
انا ما في شغل انا ما في شغل.
هذا سمان انت سوي ما في. Okay، انت في husband صح ولا لا؟ انت في husband زين هالشكل انت sleep driver.
ايوه ايوه madam.
Yeah guys, it's your girl Maureen. Nashukuru Mungu sana niko mzima. Yeah, na guys, kuna kitu nimeiona haijanifurahisha. Na yes, hawa nataka niwaambie kitu. Hawa Waarabu hawa wakati mwingine wanaweza wakakuletea shida. Wakati mwingine wanaweza wakakuletea shida. Alafu unajua saa hii hawapati zile pesa za government. Sasa wanatafutanga issue na watu. Kama wangu nimemwambia nimemaliza naenda na sitarudi. Imeniletea shida ile hakuna. Imeleta shida. Hey, imeniletea shida, wacha tu. Naongea hata kama, lakini najua Mungu yuko. Mungu yuko na atanipigania. So guys, kuna huyu msichana inasemekana amelala na driver. Inasemekana amelala na driver. Na hapa mwenye anajua ukweli ni nani? Hawa watu wawili. Mwenye anajua ukweli ni hawa watu wawili. So guys, hii ni funzo nimeleta kwenu tujifunze. Unaona, nimeleta kwenu tujifunze. Sijakuja kuonyesha huyu msichana, sijakuja kufanya ati kumdhalilisha, sijakuja hapa kusema ati huyu msichana ni kitu mbaya amefanya. Hapana, nataka tujifunze kitu moja. Nataka tujifunze kitu moja. Hawa watu, uwe mkabila gani, uwe muwewe, uwe muyu, uwe munani, nataka tujifunze kitu moja. Hawa watu kuna kitu wanaweza wakakuwekelea. Usiposimama na miguu yako miwili ukajitetea, hakika hiyo kitu itakuwa ya ukweli. Itakuwa ya ukweli. So guys, kitu nataka tujifunze hapa ni nini? Ni hii. Kitu nataka tujifunze hapa ni hii. Ona tu vile huyo msichana amesimama kidete, amesimama na nguvu kuhakikisha anatetea haki yake. Anaambiwa hautalipwa, ai salary hautapata salary. Anasema salary kama sipati na mimi sifanyi kazi. Umeona? Huyu msichana amesimama kidete kabisa, amesema kama mnipi salary na mimi sitafanya kazi. Sijui kama mmeona hapo. Hapa mambo na kulala na driver, mambo na kutolala na driver, mimi siko. Lakini ile nguvu huyu msichana ni kadogo. Umekaona kweli? Kasichana kadogo, yani hata ukikafikia unaweza ukasukuma hivi na kakaanguka. Lakini sasa hakaogopi, lakini kana mrespect mpaka kanaitikia, kananyenyekea. I'm sorry, I'm sorry, but kanatetea haki yake. Kanatetea haki yake. Salary hautapata ya hii mwezi, na mimi usiponipea salary nifanye kazi. Kitu fanye kazi. Kamekuwa kakali. Guys, tuache kukua wapole, maana wewe uko na haki. Uko na haki zako, simama na haki yako, sema hapana. Hii hata kama nimefanya ama sijafanya, but hii sikubali. Uko na haki ya kusimama kuambia mtu no. Naambianga wasichana wangu, usiwahi ogopa mtu.
Ogopa Mungu aliyekuumba. Unapumua hujui inatoka wapi, ikireplace. Pesa unafanya kazi zikikuja kwa mfuko, ukitoa zinakuja unafanya kazi. Lakini pumzi yako hujui penye inatoka. Respect Mungu peke yake. Only God. Respect Mungu peke yake. Wacha kurespect mwanadamu, maana uki eh? Nimesemaje hapo? Yaani hey. Nimesema usiogope mwanadamu, mheshimu. Ukiogopa mwanadamu utakuwa ukilala tu, hata akikohoa tu umelala sababu ya kumuogopa. Lakini mheshimu, usimwogope, mheshimu. Heshimu mwanadamu, mpe heshima yake. Akikukosea simama kwake, mwambie umenifanyia hii na hii na hii, sijafurahia na hivi sipendi, lakini nakuomba msamaha kama nimekukosea, pole, lakini umenikosea. Lakini utakufa, utakufa. Usiwahi ogopa mwanadamu, lakini mpe heshima yake, nyenyekea, muulize ukweli uko wapi. Aka kasichana kamenifurahisha sana mpaka nimesikia kama niko na raha. Si ningekuwa nako hata kwa grupu yangu ningesikia raha kweli. Mtoto mzuri amesimama, amesema Mungu ndiye anajua kama nimelala na yeye ama sijalala na yeye, lakini usiponipea salari yangu mimi sifanyi kazi.